Kutokana na experience yetu kidogo tuliofanya fanya na vijana Tanzania, tumegundua siku hizi ujuzi una faida kuliko elimu.
Mhm.
And what can you do?
Mm. Sio unionyeshe makaratasi yako.
It's very important. Very important more than what did you go to school to?
Mm.
What did you study?
Mhm.
Ujuzi kitu muhimu sana.
Mhm.
Mimi najua watu wengi sana waliochagua tailoring na sasa hivi wana majina makubwa kwa kutengeneza nguo.
Ma designer clothes hizi. Watu mwanzo wameendelea sana mashallah.
Unaweza ukakaa asubuhi ukashona jilbabu kama hii na ukaniuzia mimi 500 na nikainunua bila kuuliza.
Mhm. Mm. Kweli.
Lakini pia kuna ukiingia chama cha wanawake wa Kiislamu wote lazima tuwatengene, unawaambia mimi nawashoneni juba za Ramadhani na wote mtanunua, ni supportini dada zangu.
Mm.
Hiyo ni moja. Namba mbili ni decorations.
Mhm.
Hakuna watu wanachukua hela kama watu wa rentals na decorations.
Mhm.
Unaenda kujifunza ujuzi wa kupamba.
Mm.
Kuna ujuzi mwingine unakwenda saluni ya kike, unaenda kusoma.
Mm.
Mimi nisomeshe kuhudumia wanawake katika saluni, kwa malipo yangu nitafanya kazi kwako mwaka, kisha mimi nikajiajiri.
Mm. Kweli.
Nyingine ni kwenda kwenye mapishi.
Mhm.
Nyingine ni kwenda kuvolunteer kwenye asasi zisizo za kiserikali. Watu wanaenda kufundisha vijana kuhusu mambo ya entrepreneurship.
Mhm.
Na wewe waenda.
Mm. Mhm.
Lakini unaweza kuwa venda sokoni.
Mhm. Ni kweli.
Unakuwa venda, unawaambia watu wa mtaani, watu wanaotaka kwenda markiti wiki hii waniambia wanataka kwenda kununua nini na nini. Mimi naenda kuwanunulieni lakini nipeni 200 ya nauli.
Mm.
Unakuwa unawaletea watu, una deliver vitu nyumbani. Watu wengi hawana time ya kwenda sokoni.
Mhm. Hawana.
Ama unakuwa yaya.
Mhm.
Una yaya watoto mchana, kisha wewe yaya yako sasa wewe unaipanua kwamba nikiwa nakulelea mwanao nitamfundisha ABCZ na counting.
Mm. Mhm.
Kwa mimi najua kwamba nikimpa Leila mwanangu amlee mchana, atamfundisha counting na kusoma. By the time mtoto wangu anakwenda baby class, tayari amejua ABC za school.
Mhm. Shule. Mhm. Angalau atakuwa yuko mbele mbele.
Sasa.
Mhm. Mhm.
So it's very important. Yaani katika hii dunia ya sasa ya 21st century, what you can do
Mhm. Ndio muhimu.
kuliko hata education. Because sisi wenyewe tunajua kuna watu wako na education kubwa
Na watu wamesoma sana sasa.
na hawana ujuzi.
Kweli.